Mmezungumza kuhusu hii barabara. Kwa takwimu nilizonazo, barabara hii ilikuwa ikamilike mwezi wa 8, si ndio? Si ndio, Chief Executive? Mwezi wa 8 mwaka huu, si ndio? Leo ni mwezi wa 10. Na mimi nilitegemea waziri atampokea contractor kwa kuchelewesha barabara. Wananchi hawa wanataka kuona lami. Nasema uongo ndugu zangu? Hii lami ilitakiwa iwe imeshamalizika mwezi wa 8. Leo ni mwezi wa 10, bado haijamalizika. Na wizara inamuongezea tu muda contractor. Sasa nataka nitoe maagizo haya. Nataka contractor sasa mumsimamie ninyi, afanye kazi usiku na mchana. Asipofanya hivyo, fukuzeni. Mnaogopa nini? Huwezi ukampa contractor tangu mwaka 2007 yupo tu anacheza mzinduko hapa. Hata vifaa tu ukiviangalia. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi. Hivi vifaa ukiviona ni kama chura tu amesimama kando kando ya ziwa. Tunataka mradi umalizike. Na waziri nakueleza hili very seriously, pamoja na TANROADS. Simamieni huyu kandarasi amalize. Hawezi akapewa mkataba tangu mwaka 2017 mpaka leo hajamaliza. Na barabara hii ni very expensive road, kwa sababu ni kilomita 50.3 inajengwa kwa bilioni 107 hadi bilioni 109. Maana yake kila kilomita moja ni bilioni 2. Na nataka waziri, kwenye barabara zingine mtakazoniita za kwenda kuweka jiwe la msingi au kufungua zenye gharama kati, zenye gharama zaidi ya hapa, msiniite kufungua, ukafungue mwenyewe. Hatujafikia hapo kilomita moja bilioni 2. Kilomita moja bilioni 2. Unless kama ingekuwa imewekewa, imejengwa kwa mawe kabisa ya kuchongwa au mablocks. Haiwezekani, hatujafikia stage hiyo. Hii barabara mimi naijua, kwa chini kule kuna kamto, na spani ya huo mto huwezi ukasema ni daraja kubwa. Ina spani gani ule mto? Mita ngapi? Mita 46. Ni madaraja tu ya kawaida. Kwa hiyo mumbane kandarasi usiku na mchana. Hawawezi wakawa wanakuja makandarasi hapa halafu kazi hawamalizi, halafu gharama ni kubwa. Haiwezekani. Fedha za walipa kodi bilioni 109 zimelala hapa, halafu kandarasi anacheza. Inawezekana akatafuta visingizio kwamba alichelewa kulipwa mobilization money. Kwa nini aliomba? Si angeacha? Wewe contractor kutoka China uje usubiri mpaka ulipwe tu mobilization, na ni kampuni kubwa. Kwa nini asingetumia hizo fedha alizozikapa kutoka sehemu nyingine, au akatafuta garantia ya benki? Makandarasi wa namna hiyo ambao hawana uwezo, au ametoka China au ametoka wapi, msiwape kazi. Hii hela lazima iwe chungu. Wananchi wenyewe hawa ni maskini. Mimi najua waziri amenielewa, kwa sababu fedha hizi hatukukopa, tumekusanya kodi kutoka kwa Watanzania maskini. Wanataka waone product ya matokeo yao. Kama umenunua kambuzi kako, sura tupate na muhindi wa kuchoma. Sasa tumeweka hapa tangu 2017 hamna, 2018 hamna, 2019 hamna.
Na sasa tumebakiza miezi miwili tu mwaka huu iishe watatu. Contractor kutoka China kilomita 50 ajenge kwa miaka 3. Angepewa kilomita 200 angemaliza miaka mingapi? Angemaliza karne. Lakini ni kwa sababu wasimamizi wetu wa wizara wanazungumza naye kwa raha. Na consultant ni kampuni gani? Muambie na hao maconsultant, mradi huu wasipousimamia vizuri, don't give them any job. Ifike mahali Watanzania waelewe machungu ya watu hawa maskini. Miradi hii watu maskini wanajitoa fedha zao kidogo kwa kuchangia. Leo mtu anakuja hapa anacheza tu hapa hapa. Hata tungewachukua watu wa Tunduma tukampa kila mmoja miguu miwili miwili, angekuwa ameshamaliza kuweka lami, kwamba chukua jembe hili hapa, katafute kokoto mahali popote uponde na mke wako na watoto wako. Hii hapa nusu debe la lami, tengeneza miguu miwili. Tukawapanga mpaka Tunduma, hizi bilioni zingebaki hapa. Na hii nitoe wito kwa makandarasi, unapopewa kazi ifanye, kama huiwezi acha. Na ninyi TANROADS simamieni hii mradi. Ninajua TANROADS Songwe mko hapa, mko wapi? Hebu simameni wote niwaone watu wa TANROADS. Simameni, unafikiri siwajui? Simamieni mradi huu usiku na mchana, kaeni. Kwa hiyo mradi huu nimeweka jiwe la msingi, ni mtego, mtego kwako waziri, chief executive na watendaji wote. Watanieleza tu watu kwamba mchezo unafanyikaje. Kuhusu ile la mkurugenzi, unajua kwa watu ambao hawaijui Ileje, unaweza ukashangaa. Na ndio maana kule wabunge huwa wanakaa miaka 5 tu. Alikuwepo Cheyo, alikaa hivi miaka mingapi? Akaja Kibona, amekuja mama huyu anafanya kazi nzuri, lakini sina uhakika kama dhambi hizo zote ni za mkurugenzi. Taarifa niliyonayo mimi na Mheshimiwa Jafo ni shahidi, ni kwamba huyu mkurugenzi siku nyingine anataka kwenda kufanya kazi zake za ofisini, anakwenda kufundisha darasani. Nasema uongo? Sasa mkurugenzi simtoi mpaka nipate information zangu mwenyewe. Mkurugenzi huko hapa, sikutoi wewe, endelea kufanya kazi, kwa sababu saa nyingine malalamiko yanayokuja ni kwamba anashiriki kwenye siasa. Kama unashiriki kwenye siasa, kama unatafuta ubunge, mimi nitajua. Kwa taarifa nilizonazo, sio hayo yaliyozungumzwa. Na ndugu zangu viongozi, tuache kuendelea kuchongea watu. Songwe sikuyazungumza mengi. Utakuta mwenyekiti wa kanseli hawaelewani na mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wanasengana na mbunge na kadhalika. Sitaki kuyazungumza, na haya ndiyo yanatukwamisha na kutuchelewesha katika mkoa wetu. Uongozi ni pamoja na kuvumiliana. Kwa hiyo mkurugenzi, umeshasemwa hadharani, ukifanya ya ovyo nitakutoa. Lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo mimi, ati una taarifa zozote mheshimiwa? Njoo useme hapa kama kuna taarifa za ujinga ujinga, tufanye kazi hata leo hii. Lakini kwa taarifa nilizonazo mimi mpaka leo hakuna ubaya. Kuna taarifa yoyote ya ubaya wa wizi hela na nini?
Mheshimiwa Rais, Katibu mkuu wetu ameunda timu pale ya kwenda kufanya uchunguzi wa ndani kwa ajili ya kukushauri.
Ndio.
Taarifa ile wanaimalizia, afu niweze kufika kwangu nikuwasilishie. Wakati utaviona inafaa, baada ya taarifa hiyo nadhani unaweza kufanya maamuzi sahihi baada ya analysis hiyo, mheshimiwa.
Haya, mnaona kumbe hiyo taarifa hata kwa waziri wa TAMISEMI haijafika. Sasa mimi nichukue tu hatua ya kumfukuza mtu hadi jamani, si nitawaonea watu kila mahali. Kwa hiyo ngoja hiyo taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Janet, iache hiyo taarifa iliyoundwa na katibu mkuu imfikie waziri, naye ataniletea, na ile taarifa itakuwa iko pote pote. Unajua hata hao wakurugenzi saa nyingine kuna mahali wanaonewa kweli. Nilifika Serengeti, mbunge wa pale akawa anazungumza, mkurugenzi huyu ondoka naye, akakuta yule mkurugenzi amejenga mahospitali amefanya, nikasema siondoki naye, namwacha hapa hapa. Baada ya siku 5 yule mbunge aliyekuwa anamsema mkurugenzi yule aondoke naye akahamia CCM, alikuwa Chadema. Alipohamia yule mkurugenzi ndiye akamsimamia uchaguzi na akashinda. Tunapohukumu watu ni lazima tuwe na ushahidi wa kutosha, na ndiyo maana mheshimiwa dada yangu unafanya kazi nzuri sana katika jimbo la Ileje, safi sana, na mimi nakupongeza sana, yaani unafanya safi kama ilivyo sura yako. Lakini kwenye hili tusubiri hii timu ichunguze, itajua tu mwenye ukweli na kadhalika.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.